Kuona jinsi watu walivyokusanyika kwa mtumishi wa Mungu Kuhani Sila kwa ajili ya kumwabudu Mungu wa kweli, Mungu aliye hai, Yesu Kristo wa Nazareti. Tuko hapa leo, tuna ibada ya kuoshwa miguu, ya kupewa mamlaka ya kumiliki kwenye ibada hii nzuri ambayo tukitoka hapa hakika Yesu wa Kuhani Sila atatupa uwezo wa kumiliki. Unaweza kuona watu wakati huu wanapomwabudu Mungu. Tuko mahali hapa, muda si mrefu Kuhani Sila anapanda madhabahuni. Tuko hapa maeneo ya Boko kwa Wagogo. Ninakukaribisha hata wewe popote pale ulipo mahali hapa, haijalishi uko wapi Tanzania hii, unaweza ukafika tu. Ukifika Mwenge, panda magari yanayoelekea Bunju. Ukiwa Makumbusho, panda magari yanayoelekea Bunju. Lakini ile gari lilopanda, waambie wakushushe Boko kwa Wagogo. Hali kadhalika wewe unayetokea Bagamoyo, wewe shuka tu kwa Wagogo, panda magari yanayoelekea mjini. Ninakwambia ukifika mahali hapa, shida zako zote na matatizo yako yote yataishia hapo, itakuwa ni mwisho. Maana yeye ni mtu ambaye amepewa neema ya kuona, ni mtumishi wa Mungu aliyepewa jicho la rohoni lisiloweza kuficha kitu chochote. Haijalishi walichimbia vitu ambavyo havionekani kule nyumbani kwako, walifukia kabla nyumba hujajenga. Wengine wamefukia ofisini kwako, wengine wameweka hilizi kwenye kiti cha ofisini kwako. Ukifika mahali hapa, mtumishi wa Mungu huyu Kuhani Sila, yeye ataona tu vyote ambavyo vimejificha, maana kwa Yesu hakuna kilichojificha. Unaona watu wanavyomwabudu Mungu, unaona watu walivyomimina mioyo yao, wanaiandaa mioyo yao kwa ajili ya kupokea kitu kutoka kwa mtuani wa Mungu. Huyu Sila mtu wa Mungu atakuhudumia Yesu mahali hapa. Usikose. Leo tuna hii ibada nzuri ya kuosha miguu, lakini Jumanne tuna ibada, usikose. Ijumaa tuna ibada, usikose. Mida ni saa 9, lakini kama unataka kuonana naye fika mapema kuanzia saa 6, utapata neema ya kuonana na mtumishi wa Mungu huyu Kuhani Sila ambaye anapatikana Boko kwa Wagogo. Karibu, tunakukaribisha, tunakupenda kwenye kanisa hili la Haven of Peace Christian Church.